Heri watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili, na leo nazungumzia kuhusu nyakati. Nyakati katika lugha ya Kiswahili hutuonyesha kitendo chafanyika lini. Basi kuna nyakati tofauti tofauti, na hivi leo tutazungumzia wakati uliopita. Kipindi kilichopita tulizungumzia wakati uliopo. Leo tunazungumzia wakati uliopita. Naam, wakati uliopita ni wakati ambao hurejelea kitendo kilichofanyika muda mrefu uliopita, yaani kitu ambacho kilishafanyika. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema past tense, kitu ambacho kishafanyika pale na kinarejelewa katika sentensi, basi tunasema ni wakati uliopita. Na kwenye mzizi wa kitenzi basi hutumia kiambishi li katika vitenzi. Kiambishi li hutumiwa kurejelea sehemu ya neno ambayo ni li katika kitenzi. Tutazame mifano hapo. Kuna mifano ya maneno kama nilinunua, walishirikiana, alivuna, ulitangaza, mlienda. Mifano tu ya maneno. Kisha sehemu ya neno kama nilinunua. Nilinunua, li hapa inarejelea nini? Wakati uliopita. Walishirikiana, walishirikiana. Li pia ni kiambishi ambacho kinarejelea wakati uliopita. Vile vile alivuna, ulitangaza, mlienda. Kwa hivyo hiki kiambishi ambacho nimeandika hapa ambapo ni li, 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 li katika haya maneno yanaonyesha ni sehemu ya neno ambayo inaonyesha wakati uliopita katika mzizi wa kitenzi pale. Tutazame mifano katika sentensi. Kuna baadhi ya mifano hapa. Roda alimaliza kazi yake mapema. Dhahabu iliuzwa katika soko. Nguo zake zilikauka vizuri. Balozi aliwasalimu wajumbe. Kwa hivyo maneno kama alimaliza, iliuzwa, zilikauka, aliwasalimu, haya maneno yana kiambishi li ambayo ni kiambishi kinarejelea nyakati, haswa wakati upi? Wakati uliopita. Kwa hivyo tunagundua kuwa kiambishi kuu kikitumika katika neno pale kinaonyesha kuwa kitendo ambacho kimefanywa pale kilifanywa katika wakati uliopita. Tukutane tena kwenye kipindi kingine. Asanteni kwa kunisikiliza.